The principle of God inside Holy Spirit.
Kanuni za Mungu ndani ya Roho Mtakatifu.
I repeat again.
Narudia tena.
The what? The principle of God inside the Holy Spirit.
Kanuni za Mungu ndani ya Roho Mtakatifu.
Meaning, that the God principle inside the Holy Spirit.
Maana yake zipo kanuni za kimungu ndani ya Roho Mtakatifu.
That principle, the one who is given, it's the Holy Spirit.
Hizo kanuni aliyepewa ni Roho Mtakatifu.
So when the Holy Spirit is dwelling in us, is dwelling with the God's principle,
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu, anakaa na anaingia na kanuni za kimungu na sio tofauti na hivyo.
not out of it. When the Holy Spirit is dwelling in us, is dwelling with God principle.
Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu, anaingia akiwa na kanuni za kimungu.
I say the principle of God inside the Holy Spirit.
Kanuni za Mungu ndani ya Roho Mtakatifu.
So in all the mind of God,
Maana yake fikra zote za Mungu,
all the plan of God, all the knowledge of God, all the desire of God to a human being is inside Holy Spirit.
mipango yote ya Mungu, maarifa yote ya Mungu, matamanio yote ya Mungu kwa mwanadamu yako ndani ya Roho Mtakatifu.
Praise hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
The Bible is telling you, Jesus he said, I'm going to my Father.
Ndio maana Biblia inatuambia, Yesu akasema, ninaenda kwa Baba yangu, nitamtuma msaidizi, atawakumbusha naye atawaambia
I will send the helper. He will remind you and I will tell you all from the mind of God.
yote yatokayo katika fikra za Mungu.
Do you get it? Oh, from what? The mind of God.
Yote kutoka katika fikra za Mungu,
The heart of God.
yatokayo moyoni mwa Mungu.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So meaning, Holy Spirit did not come in our life with his own knowledge.
Kwa hiyo maana yake Roho Mtakatifu hajaja kwenye maisha yetu na maarifa yake yeye mwenyewe, hapana.
No, no, no. He came with a package
Amekuja na kifurushi
from God to us, to help us, teach us, guide us, and to remind us.
kutoka kwa Mungu kwa ajili yetu, atusaidie, atufundishe, atuongoze na atukumbushe pia.
As I'm saying, in normal way,
Kama anavyosema katika namna tu ya kawaida,
you may forget even the money that you put in your house.
unaweza ukasahau hata fedha ambayo umeiweka ndani ya nyumba yako.
Just your money. You may keep the money somewhere
Unaweza ukaihifadhi fedha mahali
and you start finding it.
na we mwenyewe unaanza kuitafuta tena.
I don't know where I keep this money.
Sijui ni umeweka wapi fedha, lakini nakumbuka nilikuwa na fedha, kuna mahali nimeiweka, lakini sijui,
But I know I had the money. I put it somewhere, but I don't know. I don't know where I keep the money.
sijui nimeweka wapi hiyo fedha.
Others, they hide the money somewhere,
Wengine wameficha hela mahali fulani na wamesahau mpaka sasa.
but they forget it. Until now. That sometimes they don't have money,
Wakati mwingine wanakuwa hawana fedha,
but the money is still inside.
lakini ndani kuna fedha.
The issue is to remember where they hide the money.
Swala ni kukumbuka wapi alipoificha hiyo fedha.
You just leave it. But you find one day out of nowhere,
Lakini unajikuta ghafla tu,
you see yourself finding the money in your shoes.
unajikuta fedha iko ndani ya viatu vyako.
Let me check this shoe. It's a long time I don't wear this shoe.
Nasema hivi viatu ni muda mrefu sijavivaa.
You just took, you put there.
Unavitoa, kumbe hela uliweka ndani ya hivyo viatu.
You put there.
Uliweka ndani.
500,000.
Labda 500,000.
Hey, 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 I put this money inside.
Nasema kumbe niliweka hii fedha ndani ya hivi viatu.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
That's why we need the Holy Spirit.
Ndio maana tunamhitaji Roho Mtakatifu.
We need the Holy Spirit.
Tunamhitaji Roho Mtakatifu kadiri tuwezavyo kwenye maisha yetu,
Better we can in our life. Because he know
kwa sababu anajua
to teach us
kutufundisha
about the things of God,
kwa habari ya mambo ya kimungu, na sio tofauti na hivyo.
not out of it. What the principle of God inside the Holy Spirit?
Kanuni za Mungu ndani ya Roho Mtakatifu ni zipi?
What the principle of God inside the Holy Spirit?
Ni zipi hizo kanuni za Mungu ndani ya Roho Mtakatifu?
And why Holy Spirit?
Na kwa nini iwe ni Roho Mtakatifu?
Because we are the spirit living in flesh.
Ni kwa sababu sisi ni roho zinazoishi ndani ya miili.
So it takes the Holy Spirit
Kwa hiyo inamhitaji Roho Mtakatifu
to have in touch or communication with us,
aweze kuwasiliana na sisi,
or to empower our spirit in order to overcome,
au azitie nguvu roho zetu ili tushinde
the power of our mind
nguvu ya fikra zetu kwa habari ya maisha yetu.
about our life. That's what the human knowledge and the God knowledge.
Ndio maana kuna maarifa ya kibinadamu na ya kimungu.
Relationship between our spirit and the Holy Spirit will give us power and ability to overcome the human mind, to overcome the body desire, to overcome the body desire and the body focus.
Mahusiano kati ya roho zetu na Roho Mtakatifu utatupatia nguvu na uwezo wa kushinda fikra za kibinadamu, kushinda matamanio ya mwili, kushinda matamanio ya mwili na dhamira ya mwili pia.
My question is, why God he give us Holy Spirit and yet we have the Spirit?
Swali langu ni kwamba kwa nini Mungu anatupatia Roho Mtakatifu wakati sisi tunazo roho?
Why?
Kwa nini?
We have the Spirit.
Tunaye roho.
You are a spirit living in the flesh.
Wewe ni roho inayoishi ndani ya mwili.
You are spirit living in flesh.
Ni roho inayoishi ndani ya mwili.
So why God again he give you his spirit?
Sasa kwa nini Mungu anakupatia tena roho wake?
Why?
Kwa nini?
One body.
Kwa nini mwili?
One body.
Mwili mmoja unakuwa na roho mbili
Two spirits. In order to overcome the body.
ili uweze kuushinda mwili.
So you can understand how the body is powerful than your spirit.
Kwa hiyo sasa unaweza ukaelewa jinsi gani mwili ulivyo na nguvu.
You know, sometimes we are living, but we don't know how our body is powerful
Unajua wakati mwingine tunaishi lakini hatujui kiasi gani miili yetu ilivyo na nguvu kuliko roho zetu za kibinadamu.
more than our human spirit. Because we don't know, we think we are safe.
Na kwa sababu hatujui tunadhani tuko salama.
I want to tell you one thing.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
God is the one who created the body.
Mungu ndiye aliyeumba mwili.
He knows how our body is powerful than our spirit.
Anajua jinsi gani miili yetu ilivyo na nguvu kuliko roho zetu.
Paul, he said,
Paulo anasema
nijapo dhaifu ndipo nilivyo na nguvu. Right? Okay, how our body can become powerful.
miili yetu inawezaje kuwa na nguvu?
Because the part of the life of a human being,
Kwa sababu sehemu ya maisha ya mwanadamu
90%
90% ya maisha yake
of his life is dependent in fresh things.
yanategemea mambo ya mwilini.
Just see yourself.
Hebu jitazame wewe mwenyewe.
See yourself.
Jitazame mwenyewe.
You wear the gold, yeah? You have the chain.
Umevaa dhahabu,
Who told you? Holy Spirit.
umevaa cheni. Je, hiyo cheni Roho Mtakatifu ndo alikwambia?
Yeah? Is it if you wear so you look good? Yeah? It's a flower of what? Eh? It's a flower of what?
Ni nguvu ya nini?
Uh-huh. How about your wig? Is it the same spirit is inside you, like you look like that the way you look?
Vipi kwa hilo? Je, roho iliyo ndani yako inaonekana kama jinsi wewe unavyoonekana?
Take your hair.
Tazama nywele zako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So you can see all that you wear
Kwa hiyo unaweza ukaona sasa yote hayo uliyoyavaa ni kwa sababu tu ya mwili.
is because of the flesh. Because your Holy Spirit cannot instruct you
Kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi akakuelekeza
to pack the lips here.
upake rangi kwenye lips zako.
You cannot do that.
Hawezi kufanya hivyo.
That, praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
That's the way your flesh needed to look.
Hivyo ndivyo ambavyo mwili wako unataka uonekane.
It is not your spirit. Uh-uh. No, it's not. That is your spirit must look. That is the clothes of your spirit. It's your flesh.
Hilo ndilo ni vazi la mwili wako.
The way you look.
Hivyo jinsi unavyoonekana.
Are you telling me this is the way your spirit look like inside?
Je, unaweza ukaniambia kwamba hivyo ndivyo roho yako inavyoonekana ndani yako?
Eh? No. But what you are doing out of your body,
Lakini kile unachokifanya nje ya mwili wako,
that is the pleasing the body. This is the way your body needs to look like.
huko ni kupendeza mwili wako, na ndivyo mwili wako unavyotaka uonekane.
It is not bad.
Si vibaya,
Because this is the way your body now want to look like.
kwa sababu hivyo ndivyo mwili wako unavyotaka uonekane.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Okay, you just look, you have a nature, say, okay, no, let me put some another ear so I can look good.
Ngoja niweke nywele nyingine ili nionekane vizuri zaidi.
Praise hallelujah. It's not your spirit can make you take it, okay, put in this side. No, no. It's
Sio kwamba roho aliyo ndani yako ndio atakwambia ufanye hivyo.
when you go to the mirror there, no, I must look.
Ukijiangalia kwenye kioo unasema hapana, natakiwa nifanye hivi.
It is not the Spirit of God.
Si roho wa Mungu.
So please, don't say, hi, it's the Holy Spirit that makes me to do.
Kwa hiyo tafadhali usiseme Roho Mtakatifu amenifanya hivi.
No, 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 no.
Hapana.
Flesh is for the flesh.
Mwili ni kwa ajili ya mwili.
So I'm not saying it to do it is bad. I want to tell you how your flesh is more powerful.
Kwa hiyo sisemi hivi ili kuonyesha ni vibaya. Najaribu kuonyesha jinsi gani mwili wako ulivyo na nguvu.
So now you can understand why God, when he looked at us, he saw that
Kwa hiyo sasa unaweza ukaelewa kwa nini Mungu anapotutazama sisi akasema hapana,
this is spirit of man now is overpowered
hii roho ya mwanadamu sasa imezidiwa nguvu na mwili.
with the flesh. So one thing I need is to send another spirit to help the spirit of man, so that when the body want to take a man to the club,
Jambo moja nachohitaji ni kumtuma roho mwingine aisaidie roho ya mwanadamu ili kwamba mwili unapotaka kumpeleka mwanadamu club, roho itapambana na kumwambia huyo mtu aende kanisani.
spirit is fighting, telling the man to go to the church. There is a serious battle.
Kuna vita kubwa mno, vita kubwa sana inaendelea ndani.
Serious battle. It's going on inside. I've never seen somebody
Sijawahi kumuona mtu
he just come to the church, he went to the mirror,
amekuja kanisani akaenda kwenye kioo
just look, okay, it's okay. Let me go to the church.
afu akaenda kanisani.
No, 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 no.
Hapana.
He might just, when he went to the mirror like this,
Anapoitazama kioo
something's wrong in my face.
kuna kitu hakiko sawa kwenye uso wangu.
Lipstick, lip balm. This is not good.
Hii sio nzuri.
I must delete it.
Inatakiwa niifute.
I must put the lady one.
Inatakiwa niweke nyekundu.
This clothes and lip balm not different.
Haya mavazi na hii rangi iliyopaka haviendani.
Another one. I must put the light one.
Lazima niweke
Just light, light, like oil.
ile ambayo iko kama mafuta hivi.
Praise God, hallelujah. Until finally, you see yourself now outside.
Hatimaye unajiona sasa kwa nje unaonekana vizuri sasa, ndipo unaenda kanisani
You look good. So you go to the church now. Not to listen what the Holy Spirit has to say.
kusikiliza sasa Roho Mtakatifu yeye anasema nini,
Because your body has finished its part.
kwa sababu mwili wako umeshamaliza kazi yake.
Now you look good, is smart.
Sasa unaonekana vizuri, mnadhifu, mtanashati, unaenda.
You go there. When somebody look at you, is it the same person I saw yesterday?
Mtu akikutazama asa, hivi huyu mtu ndiye niliyemwona jana kweli?
It is me. Why?
Ni mimi ndio. Kwa nini?
Say, you look good.
Umependeza kweli.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Say, glory to my flesh.
Sema utukufu kwa mwili wangu,
Because what you did is for the flesh.
kwa sababu ulichokifanya ni kwa ajili ya mwili wako.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So why I'm saying this, I want you to know one thing.
Kwa hiyo kwa nini nasema hili? Nataka ujue kitu kimoja.
Why God, in his mind, in his heart, when he looked at us, he said, no, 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 no.
Kwa nini Mungu katika fikra zake, katika moyo wake, alipotutazama sisi akasema hapana,
It must be another spirit
lazima awepo roho mwingine awasaidie, awatie nguvu roho ya mwanadamu, ili kwamba huyu mtu atembee kwenye mapenzi yangu.
to help or to empower the spirit of man, so that this man, he can walk in my will. So God is so a man, he cannot walk in his will without his spirit.
Kwa hiyo Mungu alimwona mwanadamu hawezi kutembea kwenye mapenzi yake pasipo roho wake.
Why? It's because the spirit of man is overpowered
Ni kwa sababu roho ya mwanadamu imezidiwa nguvu na mwili wake.
with the flesh. So God said, no, no, no. That's why he tells his disciples,
Ndio maana akawaambia wanafunzi wake, nataka niwaambie kitu kimoja,
I want to tell you one thing. Don't go to preach.
msiende kuhubiri, subirini.
Wait. With all the knowledge that he just teach them.
Pamoja na maarifa yote aliyowafundisha Yesu, aliwaambia subirini, kwa sababu najua ninyi peke yenu hamtaweza,
He said, wait. Because I know you yourself, you cannot. You need another what? Spirit.
mnahitaji roho mwingine.
Spirit of God, when he's dwelling inside man, his mission is to tell all that God you want him to do.
Roho wa Mungu anapoingia ndani ya mtu, kazi yake ni kumweleza yote ambayo Mungu anamtaka mtu huyo ayafanye.
You see, you want to wake up the morning,
Unajikuta unaamka asubuhi,
you want to go somewhere, but you are seeing yourself, something is holding you.
unataka kwenda mahali fulani, lakini unajikuta kuna jambo linakushikilia, linakuzuia.
Something is blocking you. You wonder what is happening.
Unasema nini kinatokea, kinaendelea?
No, there's an accident there.
Hapana, kuna ajali, kuna ajali kule.
There's an accident there. Don't go.
Usiende, usiende.
Don't go. No matter how, but that's he will keep telling you.
Haijalishi, ataendelea kukuambia tu, si roho yako,
It is not your spirit, but the spirit of what? Of God.
bali ni roho wa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So God principle
Kwa hiyo kanuni za Mungu
is inside his spirit.
ziko ndani ya roho wake.
There is no way
Haiwezekani mwanadamu
a man He can respect the authority
akaiheshimu mamlaka
without the Spirit of God.
Pasipo Roho wa Mungu.
Because Holy Spirit, when it's dwelling inside man, and it's order you to know that the Spirit of God is inside you, is how obedient you are.
Kwa sababu Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu, ni wewe tu ujue ni kwa kiasi gani utakuwa mtii.
Because Holy Spirit will teach you how to obey the authority.
Kwa sababu Roho Mtakatifu Atakufundisha kuheshimu mamlaka.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.